E bwana, wanaume mwenzenu huko aliyegeuzwa kuwa mwanamke tayari amebebeshwa ujauzito na hapo alipo na watoto wawili mapacha. Sasa profesa, hiki kitu ambacho amekifanya ninaamini pia kimeweza kuwafurahisha watu wengine, lakini pia kimeweza kuwakera na kuwaumiza watu wengine, kutokana na kwamba ni sawa huyu bwana mdogo Chite alifanya kosa kubwa sana la kuweza kutapeli pesa za watu milioni 25. Lakini ndugu wapenzi watazamaji, mnafikiri kwamba adhabu ambayo alipewa huyu binti ama Chite mwanaume wa zamani ilikuwa inamfaa? Ni sawa, mimi ninafikiri kwamba anastahili kupewa adhabu hiyo, lakini mimba jamani. Na tukumbuke kwamba huyu jomba ni mwanaume hapo alipo. Sasa ataiweka wapi sura yake? Yaani kiufupi ni kwamba atakapozaa watoto, siku akibadilishwa akawa mwanaume atajisikiaje na jamii itamchukuliaje? Kwa hiyo hiki kitu bwana profesa kwa wakati mwingine alitakiwa kukiangalia. Yaani kiufupi ailinde heshima ya mwanaume mwenzake. Anachotakiwa kufanya hapo, kwa jinsi ambavyo mimi ninaona, yani kwa maoni yangu mimi ninashauri kwamba profesa ajaribu kumsamehe bwana mdogo, bwana amrudishie maumbile yake ya nini, ya kiume, aendelee kutafuta hiyo pesa anayodaiwa, kwa sababu ya mateso anayompatia Chite sidhani kama atavumilia, mwisho wa siku atakuja ajiue huyu dogo. Sasa hiki ni kitu ambacho mnatakiwa muwe makini, wapenzi watazamaji ambao mnaifuatilia tamthilia hii hapa. Yaani kiufupi kuna kitu ambacho kimejificha na hawataki tukifahamu. Sasa mimi moja kwa moja nitakuchambulia hicho ni kitu gani ambacho kimejificha. Lakini pia nina swali lingine ambalo ni swali mtambuka kabisa. Hivi unafikiri ni kwa nini profesa huwa ni mtu ambaye yuko serious sana na hana ile kuonyesha huruma? Hii ni kutokana na kwamba profesa kuna mambo ambayo yanamchanganya kwenye kichwa chake. Je, unataka kuyafahamu hayo mambo? Ukitaka kuyafahamu uyatafute kwa nani? Kwa Panjwan. Panjwan anajua siri nyingi sana kumhusu profesa. Sasa hayo hayatuhusu. Nikwambie tu kwamba toa maoni ama toa neno moja kumhusu profesa pamoja na Chite. Unafikiri profesa amefanya kitu kibaya sana kuweza kumgeuza Chite kuwa mwanamke, na sasa hivi Chite tayari ana mimba hapo alipo? Unafikiri yuko sahihi? Lakini tuachane na huko, tuje moja kwa moja tuichambue sehemu hii hapa ya Panjwan pamoja na profesa. Mazungumzo yao yalikuwa yanamhusu Bibi Martha. Sasa profesa kama tulivyoweza kuona anatoa onyo kwa Panjwan. Sasa kikubwa tu ni kwamba Panjwan anataka kujiingiza kwenye majanga ambayo hayamhusu. Ikumbukwe tu kwamba Panjwan anataka kumsaidia Martha kuzuia kutolewa kafara kaka yake. Sasa profesa anamwambia kabisa achane na haya mambo, hayamuhusu, amwache Martha amwambie kaka yake. Kaka yake ndiye mwenye kutoa huo msaada. Sasa vipi huyu Panjwan anataka nini? Kwa nini asikilizi ushauri wa profesa? Kwa sababu tunafahamu kwamba profesa hajawahi kukosea kabisa. Sasa tunakoelekea ni kwamba Panjwan atakuja kuwaacha watu midomo wazi kutokana na kwamba muda si mrefu akigundulika na yule mzee mchawi imekula kwake, kutokana na kwamba anafanya vitu bila kutumia akili, yani anafanya vitu kwa kukurupuka. Sasa hiki ni kitu ambacho pia ndugu wapenzi watazamaji na wapenzi wa tamthilia hii hapa ya Profesa mnatakiwa kumshauri sana Panjwan, kutokana na kwamba mimi ninafikiri Panjwan atakwenda kuingia kwenye hatari kubwa sana pindi ambapo mzee Shah yule mchawi mkuu wa wachawi atagundua kwamba Panjwan anamsaliti, anataka kumsaidia Martha kuhakikisha kwamba ile nyama ya kaka yake haipelekwi kilingeni. Lakini pia kuna kitu ambacho wengi hatukukifahamu na hiki kitu hatukuonyeshwa kabisa, lakini hebu ngoja nikuchambulie hicho ni kitu gani ambacho ninakizungumzia kwamba hatukuonyeshwa. Hivi unafahamu kwamba Profesa anawindwa kwa sasa, ama profesa anatengenezewa mtego mkubwa na wachawi? Sidhani kama unafahamu, mimi mwenyewe sikufahamu. Ni kwamba yule shangazi yake na nani na Pasal kwa sasa ameandaa mpango wa kutaka kuhakikisha kwamba profesa anaingia kwenye mikono yake, kwa sababu profesa anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha ile hali aliyokuweko nayo ilimkuta ama alikuwa vile. Sasa kitu kingine ambacho ningependa tukichambue kwa uzuri zaidi ni swala zima la Jazila na Zoya. Sasa hapa kuna siri ambayo imekwenda kugundulika, lakini kama ulikuwa hauko makini, sidhani kama umeigundua siri hii. Ni kwamba kumbe yale maneno ya profesa aliyomwambia Jazila kwamba anafahamu kilichomleta pale kwenye ile familia, na hiki ni kitu gani?
Jazila ameweza kusema kwamba mama yake alifariki. Sasa kile kisasi ambacho profesa alisema kwamba Jazila anataka kulipiza, moja kwa moja inaonekana anataka kumlipizia nani? Mama yake. Sasa aliuawa na nani? Kwenye ile familia kuna Zoya, kuna mama yake yule na Pasal, I mean shangazi yake na Pasal, halafu pia kuna yule mkuu wa wachawi yule mzee. Unafikiri ni nani ambaye anawindwa na Jazila? Moja kwa moja tutamuelekezea nani? Yule mzee mchawi atakuwa ndo alihusika na mauaji ya nani? Mauaji ya mama yake mzazi na Jazila. Kwa hiyo Jazila yuko pale kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa nani? Kwa yule mzee mchawi, mzee Shah. Sasa moja kwa moja atahitaji sana msaada kutoka kwa Zoya, kwa sababu Jazila hana nguvu za kuweza kumwangamiza yule mzee mchawi. Yaani hapo alipo ni lazima amtumie Zoya. Lakini ukijaribu kuangalia huu ukaribu wa Zoya pamoja na Jazila kwa sasa umenifanya kidogo niwe na wasiwasi. Ni kwa nini nina wasiwasi? Ni kwa sababu Jazila tunafahamu alikuwa amejenga chuki sana kwa Zoya, lakini kwa sasa amekuwa msafi kabisa. Yaani kiufupi hana shida yoyote na Zoya, hana zile dharau alizokuwa anamuonyeshea mwanzo. Au ni kwa sababu Zoya ana nguvu? Yaani kiufupi Jazila amegundua kwamba Zoya sio binti wa kawaida, hatufahamu. Sasa Zoya pia anatakiwa kuwa makini, kwa sababu kwa sasa Zoya anaonekana amelegeza kamba, yani amekuwa mlaini kishenzi mno. Sasa anatakiwa kuwa makini kwa sababu anawapa nafasi maadui zake. Yani ni bora adui yako umuonyeshe kwamba wewe ni mbabe, ni ngangari, ili azidi kukuogopa. Jinsi anavyojiweka sasa hivi bibie Zoya, yani anajirahisisha sana, amekuwa romantic kishenzi yani. Sasa hii hapa nafikiri itakwenda kumletea hatari kubwa, kwa sababu anawafanya maadui zake wazidi kumsoma na wajue nini, wajue weakness yake, nikimaanisha udhaifu wake. By the way, kuna kitu ambacho kimenichukiza kidogo na ni kitu ambacho nimeumia kwa kweli, na ninaamini watu wengi mmeumia. Inavyoonekana ni kwamba huyu binti ambaye alikuwa mwanaume hapo zamani, lakini profesa amemfanya awe wa kike, amechukia sana. Ni kwa nini ameweza kupata ujauzito? Yaani ni kwa nini ameweza kubebeshwa tumbo wakati ni mwanaume? Sasa hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba wanawake wanaobeba mimba ni wapumbavu? Hapana. Sasa hii kitu bwana imeweza kuleta maneno ambayo ni ya ubaguzi. Yaani kiufupi ni kwamba kuna vitu ambavyo Chite amekosea sana, kutokana na kwamba huwezi jua, huenda ungekuwa wa kike. Sasa unavyosema kwamba hupendi kuwa mwanamke na umeshakuwa mwanamke, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unawatukana wanawake, na ikumbukwe tu kwamba wanawake ni viumbe kama wanaume tu, sema kila mtu ana majukumu yake. Sasa hiki kitu bwana, nafikiri kinamfaa sana Chite. Mwanzoni nilikuwa namlaumu profesa, lakini kwa sasa niko na moyo mweupe kabisa, nina sapoti kitu ambacho amemfanyia profesa. Sasa pia ninataka niwashauri watu ambao mnakuwa na tabia mbovu mbovu, mbaya mbaya. Yaani kuna wanaume ambao wakiwaona wanawake wanawadharau kutokana na kwamba wanatumika kama vyombo vya starehe. Yaani kutokana na kwamba wanabeba mimba, wanabeba ujauzito, basi wanaume wanawadharau. Sasa siku ikutokee ubadilisho uwe wa kike, ndo utajua kwamba wanawake pia wana haki ya kuitwa binadamu, na kile kitu ambacho wanakifanya cha kubeba ujauzito sio kazi ndogo, na ndio maana huyu jamaa hapa ameuonja tayari. Sasa usikilize na ujifunze kitu hapa, usiwe na maneno maneno ya dharau, wala usifanye mambo ya kuwachukiza watu wengine. Utakuja ukutane na watu kama akina profesa, mwisho wa siku wakugeuze uwe mwanamke na uje ujue utamu wa kuwa mwanamke. Sio kazi ndogo sana. Kwa hiyo wanaume bwana, tujaribu kuwaheshimu kidogo wa mama, kutokana na kwamba wanapitia changamoto nyingi sana. Sasa Chite hizi changamoto anazozipitia atakuja kutusimulia baadaye, kutokana na kwamba huyu jamaa tunafahamu ni mwanaume kabisa, yani sema tabia zake za utapeli, za kutapeli watu zimemtokea pwani. Amekuja kupiga hela milioni 25 za watu. Sasa angalia yaliyomkuta, amekuja kubadilisha mwanamke. Unajua nilikuwa sifahamu kitu gani ama ni mambo gani ambayo yanawakuta wanawake. Inaonekana wanaume wana ahueni sana kuliko wanawake. Yaani ule msemo unaosema kwamba mwanaume atakula kwa jasho, ninafikiri ni bora kula kwa jasho, kutokana na kwamba umeona huyu dogo ni wa kiume lakini amegeuzwa kuwa wa kike tu, anatetereka vibaya mno. Kwa hiyo kumbe inamaanisha watu ambao wana kazi ngumu na kazi kubwa sana ni wanawake na sio wanaume, kama tulivyoweza kuona hapa. Lakini pia Nikuulize kitu ndugu mpenzi mtazamaji, unafikiri ili swala ambalo Chite anaendelea nalo, ungekuwa ni wewe, ashumu wewe ni mwanaume umegeuzwa kuwa mwanamke, halafu katika pitapita zako tembea tembea zako ukakutana na wauni wakakufanyizia mambo yao ukapata ujauzito, utafanyaje? Ningekuwa ni mimi, yani moja kwa moja napotea kwenye uso wa dunia na chimba zangu ardhi naingia huko chini na zama natulia kama sio mimi. Sasa sijui mnamshauri nini Chite kutokana na kitu ambacho kimemkuta. Mimi simshauri aweze kuchukua maamuzi magumu kutokana na kwamba mimi sio shetani. Sasa nikwambie tu kwamba hii ni Amaa Films na usisahau kusubscribe.